Mwaka 2024 tuliopoteza wadau muhimu waliotumia vipaji vyao kuburudisha na kuhamasisha jamii. Tunawakumbuka na tutaendelea kuwakumbuka kwa heshima na kuthamini mchango wao kwenye tasnia ya sanaa na burudani Tanzania. Miongoni mwa waburudishaji wa Tanzania waliofariki mwaka 2024, tupo mwanzoni kabisa mwa mwaka 2025, lakini siku zote tutaendelea kuwakumbuka. Na miongoni mwa hawa waburudishaji wa Tanzania waliofariki mwaka 2024 ni kama ifuatavyo. Listi hii nakusogezea hapa, anaitwa Mr. Code 133 Money himself. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare wa kwanza kupata taarifa nyingi nyingi ambazo siku zote naziweka hapa. Lakini kabla tujaendelea, na kusihi kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo mimi siku zote huwa naziweka hapa. Twende kazi. Nafasi ya kwanza ni Dida Shaibu. Huyu tunamfahamu, alikuwa ni mtangazaji maarufu wa radio aliyegusa wengi kwa sauti yake ya kimamlaka katika vipindi vyake vyenye mahadhi ya pwani. Tumemfahamu tangu pale Times FM mpaka anafika Wasafi, na hizo ni moja kati ya media ambazo kubwa wengi tulimfahamu kupitia kwenye hizo media. Mwingine ni director Halfan. Huyu alikuwa ni mwongozaji wa video aliyefanikisha kazi za wasanii kwa ubora wa hali ya juu, yani masuala fulani hivi ya kurekodi video, kudirect video za wasanii mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania, ndio ilikuwa kazi yake ambayo pia wengi tumemfahamu kupitia huko. Na madirectors wengine kutoka hapa Tanzania na nje ya Tanzania walijifunza vingi kutoka kwa director Halfan. Mwingine ni Freddy Kiluswa. Huyu alikuwa ni mwigizaji kipenzi cha mashabiki wa maigizo ya Bongo movie. Tunafahamu bana namna au the way ambavyo alikuwa ana deliver ujumbe katika kuhakikisha anaelimisha lakini pia anaburudisha jamii kutokana na maigizo ambayo alikuwa anayafanya. Namba 4 ni Gardner G Habashi. Huyu alikuwa ni mtangazaji wa radio aliyeacha alama na heshima kubwa katika tasnia ya habari Tanzania, kwa sababu alikuwa anafanya vizuri katika karia ya utangazaji pale CMG, nazungumzia Clouds Media Group, mpaka umauti unamkuta. Alikuwa sehemu ambayo wengi wamejifunza mengi kutoka kwake, lakini pia wengi walikuwa wanaendelea kujifunza kutoka kwake, na huyu ni miongoni mwa waburudishaji wa Tanzania waliofariki mwaka 2024. Lakini nafasi ya tano ni Grace Mapunda. Huyu alikuwa ni mwigizaji aliyeng'ara kupitia tamthilia kama Huba, ingawa wengi tumemfahamu tangu zamani sana, alikuwa anafanya mambo ya maigizo haya ya Bongo Movie, so tumemfahamu kule akiigiza na kina Hemedi PhD, akiigiza na kina Steven Kanumba, rest in peace, pia na Kanumba ameshatutoka. So huyu ni miongoni mwa waburudishaji wa Tanzania waliofariki mwaka 2024, anaitwa Grace Mapunda. King Kiki, huyu alikuwa ni mwanamuziki mkongwe wa dansi ambaye nadhani wengi sana baada ya msiba wake kutokea, wengi tulipata taarifa kutokana na msiba wake na wengi waliumizwa, especially wale ambao walikuwa wanapendelea sana muziki wa dansi, ingawa hata na wengine ambao hawapendelei muziki wa dansi waliumizwa kwa sababu amejenga karia ya muziki wa dansi Tanzania kwa muda mrefu sana. Mandojo, huyu ni mwanamuziki maarufu wa kizazi kipya aliyeng'ara kupitia Mandojo na Domokaya. Hili lilikuwa kama kundi, lakini sometimes linakuwa kama sio kundi, ingawa wao walikuwa wanafanya kazi wote kwa pamoja. Though sometimes Mandojo anafanya kazi zake mwenyewe, Domokaya anafanya kazi zake mwenyewe, lakini ni sehemu ambao wakikuta mahali au wanaenda kufanya performance, wasipokuwa wote wawili, basi inakuwa kama kuna ladha fulani hivi inapotea. So Mandojo alitoka mwaka 2024, lakini wengi pia waliumia kutokana na kifo au kusikia au kupata taarifa ya msiba wa Mandojo. Namba 8 ni Mzee Pembe. Huyu alikuwa ni mwigizaji na mchekeshaji wa filamu za Kiswahili na wengi tulimfahamu tangu wimbo wa Asilei unaimba ule naenda kusema kule wengi ndio tumemfahamu Pembe, ingawa baadaye akaja aka pop up na tukaendelea kumfahamu kutokana na ile combination yake ya yeye pamoja na mwigizaji mwenzake anaitwa Senga. Umeona? So wengi tulimfahamu kutokana na ile combination ya Senga na Pembe, na hapo ndipo yeye binafsi alichukulia umaarufu na mpaka 2024 mwishoni mwishoni kabisa umauti ukamkuta. Nafasi ya 9 ni Mzee wa Mjegeje. Huyu tunamfahamu mambo yale woyo woyo woyo. So huyu ni mmoja kati ya mzee ambaye alikuwa ni socialite au mwana mitandao maarufu kupitia video za kiburudani ambazo yeye binafsi alikuwa anazifanya, na moja kati ya video ambayo aliapia kule ndani ni wimbo wa Harmonize mmoja hivi. So aliweza kuapia kule ndani na ni moja kati ya socialite mkubwa sana Tanzania ambaye taarifa zake za msiba mimi binafsi zilinikuta hata sielewi, yani imekuwa kuwaje, nini chanzo, lakini baadaye tulikuja kuambiwa chanzo cha kifo chake ilikuwa ni nini na mazishi yalifanyika, na still mpaka leo tunaendelea kumuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlaza mahali pema peponi. Mwingine ni Ombeni Fili. Huyu alikuwa ni mbunifu aliyetumikia kiwanda cha burudani kimya kimya nyuma ya pazia pasina wengi kumfahamu, na baada ya taarifa zake za msiba kutangazwa, wengi ndio walikuja kwenye vyombo vya habari, wengi walikuja kwenye majukwaa ya mitandao na kuonesha namna ambavyo wao walisaidiwa na Ombeni Fili. Wengine sometimes walikuwa ni marafiki wa karibu, lakini yeye alikuwa hajionyeshi wala kwenye mitandao kwamba anafahamiana na huyu nafahamiana na huyu, lakini baada ya taarifa zake za msiba wengi ndio tukamfahamu sasa, okay, kumbe Ombeni Fili alikuwa na watu wengi sana ambao pia binafsi alikuwa anafahamiana nao kwenye tasnia ya sanaa na burudani Tanzania. Mwingine ni Michael Joseph, huyu alikuwa na mwanamuziki wa kundi la Zabron Singers kutoka Shinyanga pale Kahama, aliyegusa mioyo ya wengi kwenye namna ya uimbaji wake wa nyimbo za gospel. Tunafahamu Zabron Singers ni moja kati kundi la muziki wa gospel ambao linaimba muziki wa injili kutoka Tanzania ambao lilipata umaarufu miaka kidogo imeweza kupita na still mpaka leo endelea kutoa nyimbo nzuri za kuelimisha, kuburudisha ambazo zinatumika katika sehemu mbalimbali, aidha kwenye sherehe, ona kwenye mambo ya kidini pia. So huko ndiko ambako Michael Joseph yeye alitokea kwenye ile kundi la Zabron Singers, lakini alifariki na wengi tulipata taarifa kwa masikitiko makubwa sana kutokana na msiba wa Michael Joseph. Wa mwisho kwenye hii listi ya waburudishaji wa Tanzania waliofariki mwaka 2024 ni Zuchi. Huyu alikuwa ni mpiga picha aliyesaidia kukuza utambulisho wa watu kwenye kiwanda cha burudani. Mara nyingi tulikuwa tunamfahamu namna ya upigaji wake picha, kurekodi video and stuff like that. So baada ya hapo mambo na mambo kutokea, tukaja tukapata taarifa, ilikuwa ni usiku sana, alikuwa amepanda bodaboda, gari ikawa imemgonga na hapo ndipo umauti wake ukamkuta. Nilikuwa nyakati za usiku sana. Kwa hiyo ni moja kati ya mtu pia ambaye maarufu, always tuendelea kumkumbuka na tuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Mburudishaji gani mwingine aliyefariki mwaka 2024 na mchango wake wewe binafsi ambao unatazama video hii ni kitu cha kukumbukwa daima? Weka komenti yako hapo chini. Mimi naitwa Mr. Code 133 Money himself, mvuvi wa burudani. Usiache kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii, natumia Money himself underscore teaser, lakini pia usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo mimi